Na familia ya mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Karatina inalilia haki baada ya mwana wao kurushwa nje ya gari alilokuwa ameabiri na kukanyagwa na gari jingine kisha akapooza miaka 4 iliyopita. Collins Shitiabayi alikutana na familia hiyo, hapa taarifa yake.
Kijiji cha Mbai, eneo bunge la Kiminini, tunakutana na Catherine Khaemba akimsaidia mwanawe Immaculate Khaemba kutembea. Ni ulemavu ambao hakuzaliwa nao, bali aliupata mwaka 2017 alipokuwa akisafiri katika barabara ya Thika kuelekea Mbagathi katika afisi ambaye alikuwa anapata mafunzo ya kazi. Hata hivyo, maskini alisukumwa nje ya gari alilokuwa ameabiri na kukanyagwa na gari jingine baada ya kutofautiana kondakta kuhusu nauli. Ni tukio lililomwacha na majeraha kadhaa na kupelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya Nairobi Women alipolazwa kwa miezi 6.
Nilisukuma gari nikasukuma nje ya gari ina moving vehicle. Sasa gari ingine ikanipitia juu, ikanivunja mfupa, so niko na chuma ndani yangu.
Na wakati huo ilikuwa mgomo ya madaktari. Alipelekwa kwa hospitali ya Kikuyu, mara wakampeleka ya private, lakini walikuwa wanahitaji malipo ya deposit ya hali ya juu.
And from that time mtoto huyu akawa kwa ICU Nairobi Women for
Ajali hiyo ilibadilisha maisha yake kabisa, kwani alikosa uwezo wa kuzungumza na kutembea, na sasa amekuwa kama mchanga tegemea msaidizi wake kwa kila jambo.
Imeaffect maisha yangu ya kawaida juu kama mvua ikianza siwezi enda kwa nyumba yangu, lazima leo niende nisinyeshewe na siwezi fanya shughuli zangu za kawaida.
Familia hii sasa, kando na kibarua cha kumtunza Immaculate, ina kitendawili kingine cha gharama ya matibabu ya shilingi milioni 3.4 katika hospitali hiyo, deni linalowakosesha amani na kuharibu uhusiano kati yao na rafiki yao aliyekuwa mdhamini wa mwathiriwa.
Kulingana na mimi mwenyewe, shamba yenye nilikuwa nayo sina title deed, na akanipa ikashikilia hiyo deni yenye imebaki 3,400,000.
Na one of our friend alikuja akatutoa kwa hospitali na title deed yake, na pia yeye amekuwa na changamoto ya magonjwa.
Ukosefu wa hela pia umelemaza juhudi za msichana huyo kuendelea na tiba maungo anayopaswa kufanyiwa mara tatu kila wiki ili kuona hali yake inarejelea kawaida. Na sasa inachomudu familia yake ni zoezi hili pekee ambalo athari yake haijulikani. Kilio cha familia hii sasa ni jinsi wataweza kulipa deni la shilingi milioni 3.4, vilevile kupata haki, kwani waliofanya hivyo bado wamesalia huru huku mwana wao akilemaa. Familia hii inaitaka serikali kuhakikisha inawanasa waliotekeleza kisa hiki ili kupata haki kutokana na dhuluma alizopitia Immaculate. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.